Tanzania, pwani ya Afrika Mashariki. Taratibu, leo na kuingiza kwa wabongo Dar Es Salaam, muji wa amani. MjiWaDar es Salaam ni wa sita kwa ukubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukiwa na upana za kilomita ya mraba 1463, lakini pia ni mji ambao umezungukwa na wilaya tano: wilaya ya Ilala, Kinondoni, Kigamboni, Ubungo na Temeke. Kulingana na hesabu ya idadi ya watu waliofanyiwa mwaka 2022, MjiWaDar es Salaam umebeba zaidi ya watu milioni 5. Lakini kwa nini wakazi wa Dar wakaitwa Wabongo? Na kwa nini MjiWaDar es Salaam ukaitwa mji wa amani? Kaa mkao wa kula, ukikupia jicho na mtiririko wa video, uniazime sikio.
MjiWaDar es Salaam ulianzishwa na aliyekuwa sultan wa kwanza, Sultan bin Said, kati ya mwaka 1865 kuelekea mwaka 1866 katika kijiji kimoja kiitwacho Mzizima. Neno Dar es Salaam asili yake linatokana na neno la Kiarabu kumaanisha mji wa amani. Mji huu ulifanywa kuwa mji mkuu na ulitumika hadi mwaka 1974 ambapo serikali ya awamu ya kwanza ikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikata kauli kuubadilisha na kuupeleka mji mkuu kuwa Dodoma. Mji wa Dodoma ulipata hadhi hii kipindi nilikuwa nazaliwa mwaka 1996. Neno bongo lilianza kutumika kabisa mwanzoni mwa miaka ya 90 baada ya kuzuka kwa wajanja wa MjiWaDar es Salaam aka Mission Town. Wajanja hawa waliwahadaa watu ambao ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuingia Dar. Nakumbuka hata mimi niliwahi kuingizwa kwenye huo mkenge. Nilienda zangu pale makumbusho na buku zangu 20 nikidai simu. Cha ajabu kufika maskani, simu yenyewe ilikuwa na matope ndani. Walitumia ubongo wao kunichezea shere. Na ni katika kipindi hicho kulizuka msemo maalum, kashangae feli, meli inaelea, shilingi inazama. Ili uweze kuishi Dar, jiji lenye watu wengi na lenye heka heka nyingi, lazima utumie akili. Ukitaka lazima utumie, usitake lazima utatumia. Na hapa ndipo neno bongo likazaliwa.
Kwa mfano, utasikia jamaa akisema, mdogo wangu, mimi nimechoka kukaa Ifakara na wai zangu Bongo kesho. Kwa maana hiyo, wakazi wa Dar kwa nini wanajulikana kama Wabongo? Kulingana na taasisi ya taaluma za Kiswahili mwaka 2013, wanasema bongo au ubongo ni sehemu laini iliyo na nyamanyama inayopatikana katika fuvu la kichwa ambapo mishipa ya fahamu imepata kupita.
Wakazi wa Dar wakalitumia kwa muda mrefu na likawa na mashiko kiasi kwamba baadhi ya vitu vilipachikwa jina hili. Kwa mfano, mziki wa kizazi kipya ulijulikana kama Bongo Flava, filamu za Tanzania zikaitwa Bongo Movie, na baadhi ya studio za kurekodia mziki, ipo studio inaitwa Bongo Record.
Yote 9, 10, ili kuwekea nadharia yangu nguvu na kuipa mashiko zaidi na kushadidia ukweli, mwana anthropolojia mmoja kutoka Marekani ambaye anajulikana kama Mark Thomas aliwahi kusema kwamba neno bongo lilitumika kwa mara ya kwanza mwaka 1999. Lakini kwako sasa, kwa nini meli inaelea na shilingi kuzama? Tafakari ukitafakuri. Hii ni Mswahili Media na mimi ni Babu Steven.